Kozi tupo na katibu mkuu kupitia chama cha NCCR Mageuzi, na kikubwa zaidi hiki ambacho kimefanyika pia leo na Tume ya Uchaguzi Tanzania NEC, na tunataka pia tuweze kufahamu wao kama chama cha kisiasa, na sasa hivi pia tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, wana kipi pia cha kuzungumza kwa hiki ambacho kimefanyika leo? Mheshimiwa, habari.
Cha kuzungumzia ni kwamba chama kinatekeleza utaratibu wa kikatiba na kinatekeleza utaratibu wa kisheria na haki yake kama chama cha siasa kushiriki katika chaguzi mbalimbali katika nchi. Kwa hiyo ndio ndima yetu.
Changamoto tunafahamu pia kuna changamoto mbalimbali huenda mmekutana nazo. Kwenu changamoto ni zipi hasa zaidi?
Samahani, changamoto kuhusu nini?
Yaani hiki ambacho mlichokijadili leo, hakuna changamoto zozote ambazo labda nyinyi mnaziona labda zinatakiwa zifanyiwe kazi na sasa hivi katika kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi pia? Katika hizo sheria ambazo zilizotajwa.
Leo tumejadili na kusaini maadili ya uchaguzi. Ndicho ambacho tumekubaliana hapa na ndicho ambacho tumesaini, kwa sababu hii inatusaidia chama na kama taifa kuweza kuenenda kwa mwenendo mwema ili kudumisha amani, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi, kutokana na matusi, kukejeliana na kudhalilishana na kutoleana shutuma za uongo. Kwa maana hiyo lazima kuwepo kuna mwongozo wa kuregulate tabia za watu. Sasa hicho lazima tukubaliane kama vyama vya siasa, ambapo sisi ndio wachezaji wakuu. Tuna msimamizi ambayo Tume ya Uchaguzi nao wamesaini, tuna msajili wa vyama vya siasa na tuna serikali kwa kupitia katibu mkuu nao pia wamesaini, kwa sababu wao pia ndio wachezaji wakuu pia.
Na tunafahamu kipindi cha uchaguzi mara nyingi sana tunajua kwamba vyama vya siasa kwa ujumla, unapoisha uchaguzi au unapokuja uchaguzi baada ya kufanyika, tunaonaga huwa kuna malalamiko mbalimbali, huenda mnalalamika kwamba mnaonewa, huenda mnalalamika vitu mbalimbali kwa ujumla. Je, hapa mmejadili, mmepanga hayo ambayo mmeweza pia kuyapanga ndani, mmeafiki yote mnayoona yako sawia?
Kanuni, maadili tuliosaini yako sawa sawa. Sasa kuna utaratibu wa kuwasilisha malalamiko kwa mujibu wa sheria. Hata FIFA ndio maana wameweka BVR na taratibu zingine za kukata rufaa. Ndio maana leo tumekuja kujadili mienendo yetu ya kucheza kwenye huo mchakato. Lakini baada ya mchezo huo kuna utaratibu mwingine wa kupeleka malalamiko. Ndio hicho.
Na mwisho kabisa, kwa sababu tumekupata pia leo na uzuri, tunaweza pia tukazungumza pia na wewe. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu. Katibu mkuu, wewe ndio msemaji mkuu pia wa chama kwa ujumla. Mmejipanga vipi kwa ujumla kuelekea uchaguzi mkuu?
Nakushukuru, lakini msemaji mkuu wa chama ni mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba.
Mtendaji yani kwa ujumla.
Mimi ni mtendaji mkuu wa chama. Tumejipangaje? Tumejipanga kwamba watu waendelee kutia nia na waendelee kwenye michakato ile ya vikao vya kikanuni vya chama. Kwa hiyo huko michakato inaendelea na watu wanaendelea kutia nia. Kwa hiyo sisi tunasubiri tu kuja kutekeleza kama halmashauri kuu na sekretarieti.
Na nini siri ya hiki ambacho kinachotajwa pia sasa hivi? Tunaona pia NCCR inatajwa inafanya vizuri sasa hivi. Ukienda sehemu zote tofauti tofauti kipo kwenye midomo ya watu. Nini siri ya NCCR kwa sasa?
Nidhamu. NCCR Mageuzi sio chama ambacho kimezaliwa jana ama kimezaliwa siku mbili zilizopita. Chama cha NCCR Mageuzi kimezaliwa miaka ya 90 huko na kikaendelea kusajiliwa kwa utaratibu uliowekwa na sheria mwaka 93 Januari 12 ndio kilisajiliwa chama chetu mwaka 1993. Kwa maana hiyo leo vyama vyote vya siasa tunanufaika kusajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa sababu ya juhudi za NCCR Mageuzi kupigania kuondolewa mfumo wa vyama vingi, mfumo wa chama kimoja. Kwa maana hiyo NCCR Mageuzi, hao watu wote wanaokuja wamerejea tena kujifunza sera na kutambua walikotoka. NCCR Mageuzi tunasisitiza watu waheshimu, kwanza tudumishe amani yetu. Ukidumisha amani, mambo mengine yatakuja. Utu wa binadamu utaheshimika kwa sababu kila mtu atatendewa haki. Mtu akishatendewa haki atatimiza wajibu wake kwa maadili na kwa uadilifu mkubwa.
Ndio hiyo sera ya NCCR Mageuzi.
Kauli za wapinzani wenu ambao huenda labda hawataki heri kwa ujumla kwa hiki ambacho kinachoendelea pia sasa hivi, tunaona pia wanasiasa wengi wa Kongo wanajiunga na NCCR Mageuzi sasa hivi, na umezungumza pia hapo siri kubwa kwamba nyinyi tangu mwaka 93 mpo katika ulingo huu na mmeshawahi kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania hapa kwa ujumla. Nataka nifahamu wapinzani wenu wanazungumza kama ni watu ambao mnatumiwa, ni watu ambao labda mmepanga kwa ajili ya kuwaua vyama vingine. Kwani inawaharibia hii kitu?
Sisi haituharibii kwa sababu hakuna chama cha siasa kinachoanzishwa kikasajili watoto wadogo. Lazima kisajili watu wazima wenye kufanya tafakuri na kuamua nini wanachotaka kufanya. Sasa watu wanaotoka vyama vingine wamefanya tafakuri wao kama wao na kuamua kujiunga na NCCR Mageuzi kwa vile walivyofurahishwa ama walivyoelewa sera na itikadi ya chama hicho, lakini hayo mengine anasemwa ni utoto na ni siasa za majitaka.
Tukushukuru sana na tukutakie pia kila la heri.
Nakushukuru sana ndugu mwandishi.
Asante dada.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi